Vyama vingine hawaaminiki. Mtuamini sisi wa Chama cha Mapinduzi. Wenzetu hawa wameeleza na mmemsikia Upendo Pendeza. Huyu aliwahi kuwa mbunge wa Chadema wa viti maalum. Leo amekuja Chama cha Mapinduzi. Anafanya kazi za Chama cha Mapinduzi. Anaijua Chadema sana. Na Chadema juzi tena iliondokewa na mbunge mzoefu Mchungaji Msigwa, mlisikia? Amejiunga na Chama cha Mapinduzi. Wote hawa wamejiunga kwa sababu wameona kabisa kwamba Chadema wamekosa mwelekeo, hawaaminiki tena, hawana dhamira yoyote iliyo safi ya kukikosoa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wao wenyewe wanatumiana kwa rushwa, wana mgogoro katika vyama vyao. Kwa hiyo niwaombe na wananchi, hawa wamekosa sifa za kuaminiwa. Kwa hiyo imani yetu tuielekeze kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Muda utakapofika, wote tuhamasishane kwamba tunaenda kuweka msingi wa kukipa ridhaa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa serikali za mitaa ili kujenga ushindi huo kuelekea katika uchaguzi mkuu. Wangapi watakipa ushindi Chama cha Mapinduzi? Wanyoshe mkono. CCM oye! Wenzetu hawa hawaaminiki, wanalolisema leo kesho sio. Nataka niwape mifano tu. Nianze na uchaguzi wa 2020. Uchaguzi ulipoisha tu wakasema hatukuwa na uchaguzi, hatuutambui, na wakawakataza na wale wabunge wao 19 wanawake kuingia bungeni. Mbowe akapiga hesabu akajua kuna hela hapa. Kwa akapiga hesabu akaona hapa nikizira sana nitakosa yote. Kwa hiyo wakasema ule kuwa uchaguzi wale hatuwatambui. Alipoangalia hesabu kama zile ruzuku zile hela zingekuwa shilingi ngapi, akazipigia hesabu akazunguka asema tupeni. Mliwahi kumsikia atoke hadharani kwamba walikuwa walishaanza kuchukua ruzuku, mpaka sasa wanachukua ruzuku? Usichezee hela bwana. Lakini walisema hatutambui uchaguzi huu, hakuna wale. Alafu walipochukua mambo Moshi huko, umeona mjumba ule? CCM oye! Hawa hawaaminiki. Kafanya mambo yake Moshi huko na zingine kasafisha safisha kujenga ofisi ya chama. Kwa hiyo alisema hawatambui uchaguzi.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.